Kuchoka. Sina hiyo usiku, ninalala. Hata nilikuwa kama nina kidonda hapa, mpaka nikikohoa nasikia harufu ya damu. Imeisha. Sijatumia inhaler kwa siku ya tatu leo, na huwa natembea nao, but hata sasa sijakuwa nao toka juzi. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ninalala vizuri.
Amen. Amen.
Kitu kingine ambacho Mungu amenifanyia nikiwa hapa, nina shida ya miguu. Nilipata ajali nikavunjika miguu, magoti yangu yote miwili na huku chini. Kwa hivyo nikikaa mpaka kunyanyuka ni lazima niwe supported, kwa sababu siwezi kuamka ile, nikiamka haraka naanguka, ina twist
Kwa hiyo ina maana ukikaa kunyanyuka mpaka usaidie.
mpaka mtu anishike mkono, kwa sababu nilipata kama semi paralysis upande mmoja. Kwa hivyo siwezi kuamka mwenyewe, ni lazima nikikaa chini ndo kabisa lazima nipate support ya mkono huu wa kushoto, mtu aninyanyue ndo ninyanyuke. Mpaka nimeota sugu goti moja.
Yes. Yes.
Lakini ninamshukuru Mungu, nimehudhuria maombi hapa siku mbili kwa ajili ya miguu. Jana ni siku ya kwanza mimi kuchuchumaa kama mtu mwingine yeyote anavyoweza kuchuchumaa.
Amen. Amen. Piga Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Haleluya.
Maji nilikuwa nakaje chooni kujisaidia. Fikiria mimi ni mama na hili ni umbo sio la kwangu, sasa limepungua kwa sababu nilikuwa mkubwa. Ila niliambiwa lazima upungue ili at least uweze kujimudu. So hivi ni kupungua kwa sababu ya kufanya mazoezi. Lakini nilikuwaje nakaa chooni? Ilikuwa ni shida, lazima nitumie choo cha kukaa. It's terrible. So inabidi nitumie ndoo, ndo niweke ndoo huku na huku nikae. Bado nitakaa kunyanyuka, I need support. Kwa hivyo kwenda chooni ilikuwa ni kitu ambacho inaniumiza kichwa.
Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Yesu mtenda miujiza. Yesu mtenda miujiza. Haleluya, haleluya. Sema amina. Alikuwa hawezi kuchuchumaa. Sasa anasema chooni anaweka ndoo huku,
Yaani hata kuchuchumaa siwezi kabisa.
chooni anaweka ndoo huku na huku. Wewe nakufikirisha, fikiria hayo mateso, unajua na kujaribu kufikirisha hayo mateso. Umepitia kwa muda gani hiyo changamoto?
Kama miaka 6-7 hivi.
Miaka 6 7.
Ndio. Siwezi kupanda stairs, siwezi kupanda ngazi.
Mama
Yaani nikienda ofisi ambayo haina lift, lazima nipate mtu au ni limpon.
ngazi, ana lift.
Ushike ile unapanda ngazi kwa kuvuta upande mmoja. Ndivyo nilivyokuwa nafanya.
Jesus.
Lakini namshukuru Mungu sasa hivi naweza kupanda ngazi, naweza kuchuchumaa, yaani Mungu ananiinua kila
Jesus. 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 Hebu panda hapa, hebu panda hapa tuone kama unaweza kupanda tuone.
tena natumia huu mguu ambao ulikuwa haufai.
Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi tena kwa Yesu.
Nikikanyaga una twist. Wewe unaanguka upande huu. Siwezi kama kubeba mtoto hivi, nikilemea upande huu lazima niende nianguke. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi natembea vizuri, yale maumivu kuvimba miguu tena hamna. Lakini nina ngozi. Nilipovunjika nimeweka POP mguu kaoza kwa fungus. Wakasema ni ile nini? Ile jiwe, ile cement walionifungia ime react kwa mguu wangu.
Meleta shida. Kumbe ni pepo.
Yeah, lakini jana nilikuja kuombewa hapa nilimshangaa Mungu sana. Nilikuwa ni ngozi nikikwangua hivi mguu unawasha, nikiukwangua unatoka tu magamba kama nyoka. Unaisha na unawasha sana, kitu ambacho haijawahi kutokea. Lakini jana umewasha sana. Leo nimeoga, nimepaka mafuta na uona mzuri.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mungu amenitendea.
Amen.
Sitaki kunyamaza ili Mungu aendelee kufanya mambo mengi kwenye maisha yangu.
Amen.
Ndio maana nimesema leo ni Mungu, naomba tu nimwaibishe shetani ili ajue kwamba amenitesa miaka na sasa imefika mwisho.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Yesu amekutendea mtumishi wa Mungu. Na shetani amekutesa, lakini Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Na inawezekana, nimesema kwenye mkutano, Mungu anaweza akawa watafuti watu wengi sana. Lakini kuna mtu mmoja kama huyu ambaye ameteseka miaka zaidi ya 6.
Anapata shida usiku, lazima ulize vitu ndo alale zaidi ya mara moja mara mbili. Na asma imeisha, alikuwa hawezi kukaa chooni, anateseka, hana mtoto wa kike na watoto wa kiume tu. Kwa hiyo unaweza kaangalia hali halisi ilivyokuwa, ilikuwa si rahisi. Najua mama mnajua. Bwana sasa, naomba Mungu wa mbinguni aendelee kukutendea zaidi, aliyekutendea akutendee zaidi katika jina la Yesu. Hali Yesu rudi tena kwako katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri sana sana sana. Mungu akubariki.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hapa ni Majohe Majengo Mashine. Tuko na mchungaji kiongozi wa huduma iliyoko mahali hapa, Mchungaji Christian. Basi moja kwa moja, karibu sana mchungaji.
Karibuni sana. Hapa ni Majohe, panaitwa Majengo Mashine, na mimi nayezungumza hapa mbele yenu na nitazama, na naitwa Mchungaji Christian Salley wa kanisa la Enendeni Church for All Nations ambalo liko hapa Dar es Salaam, hapa Majohe Majengo Mashine. Nikukaribishe tu kwa ajili ya mahojiano haya machache, na nipende kusema kwamba huduma yetu imeanza miaka 7, huu ni mwaka wa 7 toka tumeanza. Na tumekuwa hapa bado hatujawa na matawi kwa sasa, tuko hapa, lakini kanisa limesajiliwa mwaka huu, tumepata usajili wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni kanisa ambalo tunategemea kwamba kulingana na maono litaenea kila mahali. Na kwa leo habari tulio nayo ni kubwa kwamba tuna kongamano. Tuna kongamano ambalo ni kongamano letu la 7 toka tumeanza huduma. Na kongamano hili lina mambo mengi ndani, lakini linabeba zaidi ama linahusu zaidi habari ya watu kuachiliwa huru, kuachiliwa huru. Kongamano linalohusiana na watu kuachiliwa huru, kusamehewa, lakini pia tunalenga zaidi kufundisha habari ya baraka za Mungu. Baraka za Mungu, namna ambazo Mungu alikusudia na alizungumza namna ambavyo sisi kama watoto wake tunapaswa kuishi kwenye hizo baraka ama kuzipokea hizo baraka. Kwa kongamano letu linazungumza kwa ujumla, kwa ujumbe ambao umebebwa na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa kwanza na wa pili na wa 9. Inazungumza kwamba Mungu aliwaambia wana wa Israeli, baada ya miaka 7 muachilie, kila mtu aachilie, amsamehe ndugu yake kama alikuwa na madeni, madeni yasamehewe, madeni yafutwe, watu waanze moja, warudi washikamane, wawe wamoja. Kwa hiyo ilikuwa nazungumza pia habari ya upendo, ilikuwa nazungumzia habari ya watu kurudi kwenye ushirika. Aha, unajua madeni ama watu kuishi kwenye kudaiana na nini kunatengeneza magomvi na ndugu kutengana na ndugu kugombana. Sasa ukisoma ule mlango unasema baada ya huo, baada ya miaka 7, mwaka wa 7 mwisho, usiwe na neno na ndugu yako, usiwe na neno na hata jirani yako. Maanake Mungu alikuwa anaongea nao kwa habari ya kurudi kuishi kama ndugu, washikamane. Kama kuna mambo alikuwa hajaenda vizuri, walishtakiana labda mahakamani, labda mtu na mke wake na ndugu yake. Sasa yale mambo yaishi. Sasa yale mambo wakati huo kwa Agano Jipya sasa tulilonalo kwa wakati wa sasa, Biblia inazungumza kwamba usikubali jua likachwa wakati una neno na ndugu yako. Ukienda kusoma kitabu kile cha Efeso sura ya 4, ukaanza kusoma kuanzia ule mstari wa 12, unazungumza hayo mambo. Kwa hiyo tunazungumzia habari ya kuishi katika upendo wa Kristo, ambao huo upendo wa Kristo unaturithisha baraka za Kristo. Huo upendo wa Kristo unatupa furaha, unatupa amani. Huo upendo wa Kristo unatupa mafanikio, unatupa maendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji, popote unapolisikiliza, tunakukaribisha kwenye kongamano hili. Hili kongamano ni kongamano la siku 40 ambalo ndani yake kuna kufunga, na ndani yake pia tutakuwa na mkutano wa Injili ambao huo mkutano utakuwa kwa siku 5.
Tutatoka ndani, tutakwenda nje kwenye uwanja wa Rioba pale. Tutafanya mkutano ambao utafanyika ndani ya siku 5 kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 10. Na mkutano huo, kama ambavyo kongamano letu lina wageni mbalimbali, kama leo ambavyo tumekuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Mbokoti, Samuel Mbokoti kutoka Arusha, tutakuwa na wageni wengine kutoka Kahama, kutoka Nairobi. Lakini mkutano wetu pia utaongozwa na askofu wa kanisa la Gospel and Healing Church pale Mombasa, ambaye ni bishop, ambaye ni mlezi wangu pia kiroho, anaitwa Mapamba, Cecil Mapamba. Kwa hiyo nawakaribisha wote kwenye kongamano. Kongamano linaanza kila siku kuanzia saa ni asubuhi, of course tunaanza. Wakati mwingine tunaona mahojiano ya mtu moja moja, maombi ya mtu moja moja, lakini ile ibada ya mafundisho inaanza saa 11 na maombi pamoja itaenda mpaka saa 2 usiku. Popote uliko Dar es Salaam, Dar es Salaam hii unaweza ukafika hapa kirahisi sana, kwa sababu ukipanda gari kwenye engo yoyote unakuja mpaka Gongo la Mboto, unapanda magari ya Gongo la Mboto, engo yoyote ya Dar es Salaam. Ukifika Gongo la Mboto pale unaenda kwenye eneo ambalo kuna bajaji. Kuna bajaji zinakuja Bwela na kuna bajaji zinakuja mpaka hapa hapa Majengo Mashine hapa. Ukisema tunakwenda Majengo Mashine au kanisani kwa mchungaji Masai, ambapo ni jina ambalo ni maarufu linafahamika, utaletwa moja kwa moja mpaka kanisani, utakuwa umefika kwenye kongamano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wa Mungu ninawakaribisha sana. Mimi kwa ujumla tu niseme kwamba kupitia mahojiano haya napenda kuwakaribisha wote. Kanisa letu tunafanya maombi na maombezi, tunafanya ushauri. Kwa ukija kama una jambo lako tutakushauri, lakini pia tutakufungua. Tunafanya maombi ya deliverance na tunafanya maombi pia ya kushauri watu katika mambo mbalimbali ya kimaisha na ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Labda baba, hii kongamano la siku 40 bila shaka limejikita katika eneo la Majohe. Tunafahamu Majohe kuna mambo mengi sana.
Naam.
Na kuanzishwa kwa huduma hii kumeleta mwanga kidogo.
Naam.
Nini wito wako kwa vijana ambao hivi sasa wanamaliza mwaka kuhusiana na mambo ya kushirikiana katika mambo ya kiroho?
Aha, asante sana. Hilo ni swali zuri ndugu mtangazaji. Huduma yetu inawahitaji vijana sana, na tuna maono makubwa makubwa juu ya vijana ambayo Mungu ametupa, na Mungu atakapotusaidia hapo mbele tutazunguka nchi nzima kwa habari ya vijana. Lakini kongamano hili linawaleta vijana ama linawahitaji vijana wote kabisa, wa kike na wa kiume, warudi sasa, kwa sababu vijana ni nguvu kazi ya familia, ni nguvu kazi ya taifa letu, ni nguvu kazi ya kanisa. Lakini vijana tunajua kwamba wamevamiwa na roho. Kuna roho nyingi inatesa vijana, ulevi, bangi, madawa ya kulevya, wengine wanajiunga kwenye vikundi hivi inaitwa panyarodi. Natoa tu wito kwa vijana kwamba karibu kwenye kongamano hili. Kwenye kongamano hili tutakuombea, utafunguliwa, lakini pia tutakushauri na tutajaribu kusaidiana. Hata mara nyingine nimekuwa nikisaidia wengine kuwashauri vijana kwa habari ya nini wafanye, kwa habari ya namna ya kuishi, kwa habari ya namna ambavyo wanatakiwa waache kupoteza muda mwingi katika mambo ambayo hayana maana, waingie kwenye mambo ambayo yanaweza yakawasaidia. Kwa vijana, katika mwisho wa mwaka huu kuna neema ambayo Mungu ameachilia kwenye madhabahu yetu ya Enendeni ya kuwapumzisha vijana. Mwaka wa 7 una neema ya mapumziko, kupumzishwa kwenye mateso, kwenye ulevi, kwenye mambo mabaya, warudi kwa raia wema wa Tanzania na raia wema katika familia zao, ili walete matunda ambayo Mungu aliyakusudia ndani yao.
Na namba yako ni ipi mchungaji?
Namba yangu ya simu ni 0765 0765 84 74 46. Unaweza ukanipata kwa namba hiyo, lakini pia unaweza ukapiga namba nyingine ambayo mara nyingi anatumia mke wangu pia kwa ushauri na maombi, 0764 000 246. Unaweza ukapiga hiyo namba pia na ukapata huduma moja kwa moja. Nipende tu kusema Tunawapenda watu wote, tunawakaribisha watu wote popote pale ulipo, hata kama ni huduma unahitaji, tunaweza pia ukatupigia simu tukakushauri, ama kama ikishindikana tutafika hapo. Tunakwenda pia hospitalini ama mashuleni, tunatoa huduma kwa namna ambavyo Roho Mungu atatuongoza kulingana na mahitaji ya wakati huo. Mungu awabariki sana na karibuni sana kwenye kongamano, karibuni sana kwenye mkutano. Tunawapenda sana. Endelea kuangalia
WEMU Online TV.
WEMU Online TV. Karibu sana. Mungu akubariki.
Mchungaji, kabla hatujaachana na wewe, umesema huduma ina miaka 7.
Naam.
Katika huduma yako jambo gani kubwa Mungu amewahi kumtendea muumini?
Aha. Katika huduma hii mambo ni mengi mno. Na Mungu akitupa neema tutaweka shuhuda kidogo hapo. Lakini katika huduma hii kuna watu walikuwa matasa. Leo wananyonyesha, wana watoto. Katika huduma hii kuna watu walikuwa hawana kazi, leo wana kazi. Katika huduma hii kuna ndoa zilivunjika, leo ziko pamoja. Katika huduma hii kuna vijana ambao walikuwa wamepoteza dira ya maisha yao, leo ni watumishi wa Mungu, wanamtumikia Mungu. Katika huduma hii kuna watu ambao walikata tamaa ya maisha, lakini leo wanaweza wakawatia wengine moyo. Kwa hiyo katika huduma hii tuna ushuhuda mkubwa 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 sana wa mambo mengi ambayo Mungu amewatendea wengi. Wengine walikuwa maajenti, Yesu amewaokoa, amewabadilisha. Wengine walikuwa na magonjwa ya moyo, wameandikiwa waende India, wamepona magonjwa ya moyo. Wengine walikuwa hawaoleki wala hawana ndoa kwenye maisha yao, lakini leo wamefunga ndoa. Wengine familia zao sijawahi kuonja ndoa kabisa, ni kwa mara ya kwanza wamekuja kwenye kanisa hili, ndio kwenye familia zao kuna harusi. Kwa hiyo huduma hii ina mambo mengi sana ya kushuhudia na ina mambo mengi sana ambayo tunaweza tukaeleza, ila kwa uchache nimeona niseme haya machache na tutaweka ushuhuda hapa. Kuna wengine pia ambao walikuwa na magonjwa ya pressure, wengine walikuwa na pumu, wengine walikuwa na magonjwa tu mengi mengi sana, wameponywa, wamefunguliwa, ni wazima kabisa. Na wengine walikuwa na shida ya macho, macho wamepona. Kwa hiyo nataka tu kuambia mtu wa Mungu, popote ulipo, Yesu anayetenda, aliyetenda toka wakati ule, aliyetenda wakati alipokuwepo na baadaye mitume, hata sasa tunaye, yuko hapa na anatenda, na kwa neno lake utapokea uponyaji. Tuna huduma mbalimbali ambazo ukija hapa utafunguliwa kabisa, hakuna namna utaacha kufunguliwa. Karibu sana na tutakuwekea kilipo hapo, utaona. Mungu akubariki.
Leo nahesabu tupa chini.
Ende, iende, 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 iende. Na wewe unaumwa miguu, unaumwa mgongo, unafunga hizi.
Nilikuwa siwezi kutembea distance ndefu, nikaambiwa punguza uzito kwa sababu nilikuwa mkubwa, lakini namshukuru Mungu pamoja na kupunguza uzito bado maumivu yalikuwa yanasumbua. Lakini toka nimekuwa mwaminifu, namshukuru Mungu maana ameniwezesha. Distance ya kutoka nyumbani kwangu Baba Isa mpaka hapa nilikuwa siwezaji kutembea kwa mguu. Ni lazima kama nitakuja kwa mguu basi nirudi na bodaboda. Au siwezi nije na bodaboda ikiniacha inirudishe. Kwa distance ndefu kama hii, lakini nimeweza mfululizo kuja kanisani katikati ya wiki kila siku kwenye semina na nini, mpaka sasa hivi naweza kuja kanisani kila siku, na nikifika sina ile kuchoka. Maana nikifika nitafute maji ninywe nipumzike, tukienda hapa na hapa nipumzike.
Yote imeisha.
Lakini yote imeisha, pressure imekuwa normal. Macho yangu hii navaa kwa ajili ya kuzuia jua tu, lakini kusoma kufanya nini naweza sasa hivi. Sina ile maumivu kwamba nisipovaa miwani mwanga mkali hivi kichwa inauma na nini.
Piga makofi tena kwa Yesu. Asante Yesu.
Navaa kwa ajili ya kuzuia tu jua kali na mwanga, lakini I can see 100% sasa hivi mimi ni mzima,
Asante Yesu. Katika jina la Yesu na iwe hivyo.
na watoto wangu pia ni wazima, na nimetoka kuwasalimia shuleni Alhamisi, wanawakumbuka, wanasema mama, uambie kanisa waendelee kutuombea, sisi tunashukuru, tunamuona Mungu hata tukiwa hapa.
Amen. Amen. Upone na hii hali isirudi tena mwanangu kwako katika jina la Yesu. Iende na iende. Yale iliyobaki urudishiwe vitu vyako.
Wewe bado ni binti, uolewe kwa jina la Yesu.